Nihakikishie tuna viwanda I mean, migodi mingapi ya sukari ambapo tuanzie kwenye mchakato wa ulimaji wa miwa Tanzania?
Sehemu ambazo zinazalisha kwa wingi sukari, sehemu ambazo zinazalisha sukari kwa wingi Tanzania, moja inajulikana kule Kagera wanalima miwa kwa wingi na kiwanda cha sukari kipo pale kinaitwa Kagera Sugar.
Miwa.
Lakini pia kuna kiwanda kingine kiko Morogoro, Kilombero Sugar, nayo inazalisha sukari kwa wingi, wana hekari nyingi sana.
Kilombero.
Lakini pia kuna sukari pia inazalishwa nadhani mkoa huku kaskazini Kilimanjaro. Lakini ukiachana hapo Bagamoyo pia sasa hivi nako imeanzia bidhaa mpya pia ya sukari.
Yes.
Kwa hivyo na serikali inaendelea kuongeza juhudi za kuongeza kilimo hiki kiwe na nguvu zaidi. Waziri Bashe mara kadhaa amekuwa akilisema sana hili, na kutokana na idadi yetu tuliopo Tanzania na uhitaji wa sukari ni mwingi,
Hilo lilikuwa swali la pili. Kwa tunakula sana sukari.
si tu watu, kwa sababu sukari unajua ina kazi nyingi sana. Sukari ina kazi nyingi viwandani, ina kazi nyingi kwa watu, kwa maana ya chai na shughuli nyingine, kutengeneza mikate, kutengeneza chapati. Sukari inatumika maeneo mengi. Kwa mama ntilia ameongea hapo, Rais Samia, wanaitumia sana sukari asubuhi, kwenye maharage, mchana watatumia. Yani kuna maeneo mengi ambayo sana yanatumia sukari. Kwa hivyo hivyo ndio viwanda vilivyopo, na serikali inaendelea kuongeza juhudi za kuongeza hichi kilimo kiwe kwa wingi zaidi, na kutokana na kwamba tunategemea sana mvua, basi tuende kabisa kwenye kilimo cha umwagiliaji kiwe kwa wingi zaidi.
Kama kile cha Bagamoyo.
Naam, ili sukari iwepo muda wote, kwa sababu ni kitu ambacho kinahitajika sana.
Sawa, unasikiliza Kasri la Kikeke, Mfalme akiwa na ripoti leo kutoka Zanzibar kwenye upepo mzuri kule saa 12 na dakika 14. Treza Shapreza, mikono ya hatari kabisa yo.
Huyo anaitwa Sharp Tracer, DJ Tracer.
Osha. Huwa anamwambia kama samurai hivi ukipita.
Bingwa kabisa, mtu bingwa. Yaani ukiwa na shughuli zako hizi nini, corporates manini, unataka mziki fulani hivi mzuri, DJ Tracer mtu hatari kabisa. Namba zake za simu nitatoa mwisho wa kipindi.
Haya. Shirika la Afya Ulimwenguni linaendelea kuwa na linaeleza kuna hatari ya ugonjwa wa kisukari kwa binadamu zaidi na inazidi kuongezeka huku ikisema hali inaweza kuwa mbaya zaidi ifikapo mwaka 2045 kumradhi. Sababu kuu ikieleza ni mitindo ya maisha pamoja na mienendo ya kiteknolojia.
Rukia Mohamed amezungumza na wananchi kufahamu, je, wanaelewa dalili za kisukari au mambo gani haya hasa yanaweza kusababisha ugonjwa huu?
Kisukari ni ugonjwa wa muda mrefu ambao hutokea pale mwili unaposhindwa kudhibiti kiwango cha sukari kwenye damu. Hii inatokea wakati mwili hauzalishi insulin ya kutosha au insulin inayozalishwa haifanyi kazi ipasavyo. Kuna aina kuu mbili za kisukari. Kisukari cha aina ya kwanza, yani type 1 diabetes, ambapo mfumo wa kinga ya mwili hushambulia seli zinazozalisha insulin kwenye kongosho. Hali hii husababisha upungufu wa insulin mwilini, kwa kawaida huonekana kwa watoto na vijana. Kisukari aina ya pili, type 2 diabetes. Hii ni aina ya kawaida zaidi ya kisukari na huhusishwa sana na mtindo wa maisha usiofaa. Aina hii ya kisukari huwapata sana watu wazima na ni matokeo ya mwili kutokuwa na uwezo wa kutumia insulin ipasavyo, insulin resistance. Sababu kuu ya kisukari ni urithi wa vinasaba na hali ya kinga mwili, autoimmune. Lakini pamoja na urithi, uzito kupita kiasi, mtindo wa maisha usiofaa kama vile ukosefu wa mazoezi, ulaji wa vyakula vyenye sukari na mafuta mengi, pamoja na msongo wa mawazo husababisha pia. Lakini je, wananchi wanaelewa kuwa mtindo wa maisha wanaoishi sasa unaweza kuwaingiza katika hatari kubwa za kupata kisukari?
Kwanza na vyakula tunavyotumia sio sahihi, vyakula tunavyotumia sio sahihi, na mazingira pia tunayoishi sio sahihi. Kwa hiyo lazima mtu utakuta ile sometime anawaza maisha, kuja kufikiria matatizo nini, magonjwa mengine yanakuja kwa mtu kufikiria kichwani. Kuta mtoto mdogo na miaka 10, 16, 17 na presha na sukari na msongo wa mawazo.
Kitu kinachopelekea Kukaa mtu kupata ugonjwa wa kisukari, kula vitu vitamu vitamu, kula vitu vyenye sukari nyingi, yani na kuacha vile vitu ambavyo labda kitu kama mazoezi, yani kile kinakufanya muda wote upate kisukari. Na hiyo ndio iko hivyo, iko real. Hata mimi mwenyewe najikinga sana na magonjwa kama hayo, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya kushtukiza moyo, kwa sababu mimi napenda sana mazoezi.
Kwa ninavyojua mimi, kisukari inatokana labda kwa sababu ya kula ovyo labda. Pili, wengine zamani walikuwa wanasema kwamba kisukari kinarithi kutokana na mfumo wa zamani wa kimaisha, lakini kwa sasa hivi kutokana na vyakula tunavyokula viko tofauti tofauti, umenielewa? Kwa maana hiyo inaweza ikawa hiyo moja ya sababu. Pili, labda huenda wanaotumia labda sukari zaidi, kwa mfano katika kula mtu anaweka sukari nyingi, pia nayo inaweza ikachangia.
Licha ya hatari za ugonjwa huu, watu wengi wenye ugonjwa wa kisukari hawajui kuwa wanao. Mtindo wa maisha unachangia sana kwa ongezeko la visa vya kisukari, hasa aina ya pili. Ulaji wa vyakula visivyo bora, hususan vyakula vyenye sukari nyingi na mafuta, kutofanya mazoezi kunasababisha uzito kupita kiasi na ongezeko la kiwango cha insulin mwilini. Matumizi ya tumbaku na pombe, hali ya kuwa na msongo wa mawazo unaweza kuathiri viwango vya sukari kwenye damu. Rukia Mohamed, Kasri la Kikeke, Crown FM. Naam, saa 12 na dakika 21. Hii ni Kasri la Kikeke na Kikeke mwenyewe yuko Zanzibar. Kama unafuatilia kupitia YouTube basi unamuona vizuri kabisa, ametulia sehemu nyuma kuna maji ya bluu, swimming pool yenye maji ya bluu.
Swimming pool ile. Mambo ya Zanzibar.
Hapa studio tuko na Dr. Hanifa kutoka hospitali ya Aga Khan ambaye yeye ni mtaalamu wa magonjwa ya ndani pamoja pia tuna Lucy John Bosco ambaye amekuwa akitoa elimu kuhusu magonjwa na sana sana kisukari na mitindo ya maisha. Karibuni sana, hapa ni nyumbani.
Asante.
Asante. Haya, tuko na Salim, kwa hiyo endapo atakuwa na swali mtamsikia vizuri na mtamjibu, ila sote tuko kwenye channel moja na tunaelewana vizuri. Dokta, nataka nianze na wewe. Sisi bwana huku mtaani tunaamini kwamba mtu mwenye kisukari maisha yake amekula sukari sana, ndio maana leo ana ugonjwa unaitwa kisukari. Ni kweli?
Ndio. Hiyo ilikuwa mwanzo wa statement yangu, lakini si eti kwamba ndo jibu.
Yes. Aha.
Kwa hivyo actually hicho kitu unachokisema inaweza kuwa ni zaidi dalili ya kisukari rather than sababu ya kupata kisukari.
Mhm. Mm.
Kama tulivyosema type 2 diabetes,
Ha? Eh.
Mhm.
kisukari tumegawa katika actually vitengo vinne.
Mhm.
Kiafya tunagawa katika vitengo vinne.
Em, tafute Smile Just.
Mm.
Type 1 ambayo ndo zaidi ni ya watoto na tunasema chini ya umri wa miaka 25.
Mm.
Type 2 ambayo mara nyingi huwa baada ya umri wa miaka 35.
Mhm.
Alafu kuna tunachoita gestational diabetes, kisukari cha ujauzito.
Mhm.
Lakini pia kuna sukari kutokana na sababu maalum. Kwa mfano kwa watu ambao wanatumia sana pombe, haswa vinywaji vikali, na pia kuna dawa ambazo huwa zinaweza kusababisha kisukari.
Mm. Hili somo la leo naomba nikae vizuri. Temi, unaona, unasikia mambo haya?
Ya, na amezungumza hizo aina za sukari na mimi nilikuwa natamani jaribu kutuelezea baadhi ambazo ana
Zimenishtusha. Hizi hususan hizi ambazo wengi hatuna elimu nazo. Unajua tunajua ile aina ya kwanza na ya pili mara kwa mara.
na hata ukisikiliza watu wengi hapa majibu walioyatoa, wengi wanazungumzia kula vitu vyenye sukari zaidi na zaidi na mafuta, lakini hapa umesema kuna aina ya kisukari ambayo inasababishwa hadi na dawa
Na mafuta.
Ndio.
ambazo tunakula, lakini vinywaji vikali.
Ndio.
Watu wengi wanafikiri labda akinywa tu hizi bia za kawaida ndo anaweza kupata ugonjwa wa kisukari.
Bia.
Ungetueleza zaidi hapo?
Naam. Kwa hivyo ngoja ni clarify kuhusiana na ile kula sukari sana.
Naam.
Kwa hivyo unavokula sukari na vitu vya mafuta sana, ina maana unakuwa unapata excessive calories. Calories zako zinakuwa nyingi. Kwa hivyo mara nyingi watu wanaokula vile wanakuwa ni wanene. Na that hicho ndo kinachosababisha wao kuja kupata sukari, kwa sababu wanapata kitu tunachoita insulin resistance. Sawa. Kwa hivyo na pia mtu ambaye amesha develop kisukari, akianza Dalili za kisukari, kwa sababu kinachokuwa ni kwamba especially type 2, type 2 maana yake ni kwamba una insulin kwenye mwili wako, ambayo insulin ndio homoni inayoshusha sukari mwilini tunavyokula sisi wote watu wa kawaida.
Na ndo kazi yake kubwa.
Ndio. Kwa hivyo mtu mwenye type 2 diabetes, insulin yake inakuwa ipo mwilini, lakini anashindwa kutumia ile insulin yake. Kwa hivyo cells zako za mwili zina sense kwamba huna sukari. Ndio maana unakuwa unatamani kula sukari. Kwa hivyo utakuta watu wengi kabla hawajakuwa diagnosed na ile, watakuwa na kipindi ambacho walikuwa wanakunywa sana vitu vya sukari. Na wanaambiwa hiyo ndo sababu, ndio maana ulikuwa unakunywa Coca-Cola kila siku. Hapana, actually hii ni body response kwamba mwili wake una sense kwamba hana sukari, ndio maana unamfanya anywe, atake vile vitu.
Unataka. Kwa kumbe sio kila anayekula vitu vya sukari sana ni mpenzi, huwa ni mwili unataka, anashindwa kuzuia.
Exactly. Haswa kwa wale ambao wamesha develop kisukari. Kwa hawa wengine ambao hawaja develop ni kwamba wanakuwa na mili mikubwa, kwa hivyo wanapata insulin resistance kutokana na vyakula wanavyokula.
Dokta, kuna ile unashangaa mtoto mdogo ana kisukari.
Ndio.
Huwa inanisumbua, najiuliza sasa huyu mtoto amepataje?
Ndio.
Hem, tufafanulie hapo.
Kwa hivyo type 1 diabetes ndo ya utotoni. Tunasema chini ya miaka 25. Na hii ndo hiyo tunayoita autoimmune diabetes. Yani mwili wenyewe kwa wenyewe unatengeza. Kwa hivyo hata hawa watu utakuta hawana historia ya kisukari kwenye familia yao. Miaka 6 anagundulika na kisukari, hiyo ndo type 1 diabetes. Wale ni kwamba kongosho yao ambayo ndo pancreas inayotengeneza ile insulin inakuwa inakufa kwa sababu ya autoimmune, yani mwili wenyewe unaiua ile kongosho. Kwa hivyo ule mtu anakuwa hana insulin mwilini mwake, na hawa utaona kwamba wanatumia insulin maisha kwa sababu kongosho zao zimeshakufa.
Okay.
Ndiyo.
Na kuna namna yoyote ambayo mtu ambaye anapata matatizo haya ya kisukari katika umri mdogo, kongosho yake imekufa, anatibiwa vipi?
Naam. Kwa hivyo kongosho tumesema ndo kiungo kinachotengeneza insulin. Kwa hivyo ina maana kongosho yako ikiwa haifanyi kazi, huna insulin, kwa hivyo tunakupa insulin. Kwa hivyo hawa wanatumia insulin maisha yao yote.
Yote.
Ndio.
Okay. Na kwa sababu Salim yupo Zanzibar na mimi nimeishi Zanzibar miaka takriban 3. Mojawapo ya sifa ya watu wa Zanzibar, si watu, wewe mwenyewe naamini ni Mzanzibari, nimesikia Kiswahili chako. Sifa yao moja ni watu ambao usiku mara nyingi hawali, na hata wakila wanakula chakula chepesi chepesi tu.
Ndio.
Na chai chai, urojo, vitu vidogo vidogo.
Chai chai vibites.
Naam.
Salim, upo Zanzibar na unatusikia sasa hivi. Kwako huko una swali la gani kwa daktari juu ya kisukari?
Anamuuliza daktari kwamba ugonjwa huu ni wa kurithi.
Naam, kwa hivyo ugonjwa wa kurithi wa kisukari ni type 2. Type 2 ndo genetic. Kwa hivyo labda nitoe mfano, wiki iliyopita tu kuna kijana mmoja amekuja, mgonjwa wangu, ana sio mzito, ni mwembamba in fact. Anafanya mazoezi, anakula vizuri. In fact alikuja na mke wake, mke wake akawa surprised, lakini tumemfanyia vipimo, tumemwambia una kisukari. Kwa hivyo akauliza, dokta, mimi lakini nafanya mazoezi kila siku, lakini nakula vizuri.
Wow.
Na mke akasema huyu ni healthy hata kuniliko mimi. Lakini yule ndo tukamwambia kwamba wewe utakuwa una genetic type of diabetes ambayo ndo type 2 diabetes.
Ndo yale maradhi unakuta kuna babu yako huko aliwahi kuwa nayo.
Exactly. Na nadhani kitu ambacho pia kilifanya wazee wetu hatukuwagundua kwamba walikuwa na kisukari ni lifestyle zao za enzi hizo, vyakula walivyokuwa wanakula, walikuwa busy all the way from asubuhi mpaka jioni, wako shambani, wanakwenda wanarudi, wana nini. Kwa hivyo hii ilikuwa inaweza kucontrol sukari zao na zisije zikapanda sana. Lakini yes, hiyo gene inabebwa na inarithishwa.
Dokta, kuna aina ya tatu kama sio ya nne umeizungumzia hapa, ni ya mwanamke mjamzito.
Ndio.
Ni kuzaa ni wanasema ni kipande cha kila mwanamke. Ni hata Mwenyezi Mungu amesema mkazae mwijaze dunia.
Ndio. Ndio.
Wanawake wanaposikia taarifa kwamba unaweza ukaja kuwa mgonjwa wa kisukari utakapozaa, mazingira ni yapi yanamweka mwanamke kwenye hii hali ya yeye kupata kisukari?
Ndio.
Je, ni lishe au tu ni mambo ya uzazi?
Kwa hivyo uzazi wenyewe tunasema inabadilisha sana physiology ya mwili. Kwa hivyo kuna wazazi wajawazito wengi kwanza huwa wanaongezeka uzito.
Ehe, na hichi ndo kitu kimoja ambacho pia huwa tunawashauri sana waweze kumaintain, lakini inakuwa ni kitu kigumu sana. Unavyoongezeka uzito ule, basi unatengeneza insulin resistance tuliokuwa tunaongelea.
Yeah.
Kwa hivyo haswa kwa wale ambao wana historia ya kisukari kwenye familia zao, the first episode ya sisi kupata kile kisukari inakuwa katika ujauzito.
Ujauzito.
Kwa hiyo inakuwa kama vile ni trigger yani.
Exactly.
Kwa sio wajawazito wote.
Hapana, hapana.
Okay.
Lakini pia at this note niseme kwamba kupima kisukari katika ujauzito ni standard ambayo tuna advise wanawake wote ambao ni wajawazito. Okay? Kwa hivyo tuna wiki ambazo huwa tunawapima special tests kwa ajili ya kuangalia sukari zao ziko normal au abnormal. Na you'll be surprised wangapi tunawakuta wanayo kisukari.
Sasa daktari, kuna maisha Dar es Salaam wengi tunayafahamu namna tunavyofanya kazi.
Ndio.
Unakuta mtu anatoka kazini saa 4 za usiku, akifika nyumbani atakutana na chakula pale, kama ni wali ameandaliwa na mkewe, ataupiga ule.
Yes. Naam.
Na hata hapana kitandani halali.
Naam. Naam.
Unawezaje ukaondokana na kisukari kwa nature hii ya maisha ya Dar es Salaam?
Yeah. Kwa hivyo nianze tu kwa kusema hichi, yani lazima tubadilike. Hatuna option. Okay? Kwa sababu tukiangalia trend ya kisukari kwa mfano 2011 statistics za Tanzania ilikuwa sukari was around 3%. Sasa hivi tunaongea it's 4 times, 12% ya population, na population yetu hii nusu hawajui kwamba wana kisukari. Na ndio maana kisukari tunakiita silent killer. Hainaga kelele. Ikija kuleta kelele imeshaanza kuathiri viungo vyako vya mwili. Kwa hivyo wengi wanakuja tunawagundua, kwa mfano kama mgonjwa wangu niliyomuelezea one week ago, atakwambia daktari, lakini nilikuwa sihisi chochote, mbona mimi na, but you see ile ilichomsaidia mgonjwa ni kwamba ame screen for hichi kitu. Ehe, lakini angetembea nayo miaka 5, miaka 10 bila dalili yoyote. Kwa hivyo we have to change trend yetu hiyo ya kula na trend yetu ya, na in fact mara nyingi huwa tunasema mgonjwa wa kisukari dina yako isipite saa 1.
Isipite saa 1.
Yes, na even for the healthy population. Kwa sababu unabidi kabla kati ya wewe kula na kulala kuwe japo na masaa 3 4. Kwa sababu tunasema digestion huwa ina take 3 to 4 hours.
Hivi ni nani alitufundisha kwamba kula mara 3 kwa siku?
Haya, tuko na Lucy John Bosco hapa. Ningependa naye tumsikie. Lucy, karibu.
Asante sana.
Naona karibia kidogo, naona mikono yako imejaa, lakini itabidi tufanye jambo tu, hakuna namna.
Kwa kweli.
Tunazungumzia swala zima la ugonjwa wa kisukari. Tunaomba pia tusikilize kutoka kwako. Mimi sijui temi, ila mimi nilikuwa sifahamu kwamba kumbe hata mjamzito anaweza kupata kisukari.
Ndio.
Lakini pia mara nyingi tunaamini kwamba ukinywa sana pombe, haya mabia na hivi ni mangano ndio utapata kisukari. Dokta anasema ni zile kali ndio hatari zaidi. Karibu sana.
Asante sana. Mimi naitwa Lucy John Bosco, ni type 1 diabetic. Ni mtu naishi na aina ya kwanza ya kisukari maisha yangu yote. Usitake kujua na miaka mingapi. Lakini maisha yangu yote nina miaka 37.
Sitaki. Okay, kwa hiyo ni kile kitu dokta alikuwa anasema kwamba mtoto anaweza akazaliwa kwenye hiyo hali.
Ndio, yani unazaliwa na kongosho inashindwa kuzalisha insulin kama daktari alivyosema.
Okay.
Yeah, so kuna vitu ambavyo dokta ameongea ni vya kweli kabisa, sidhani kama nikiongezea nitaharibu.
Hapana, ni vyema tukasikia kutoka kwa mhusika kwa msikilizaji anapopata ujumbe wa kielimu kutoka kwa dokta alafu akasikia ushuhuda wa mhusika, inaleta chachu.
Ndio.
Sawa, umezaliwa na hali hiyo, lakini malalamiko makubwa ya wataalamu wa afya imekuwa ni namna tunavyoishi.
Ndio.
Wewe kama mhanga wa sukari, tunatamani tufahamu unaishije ku maintain kuwepo na afya njema kama hivyo. Usiposema mtu hawezi kujua kwa muda mrefu.
Ni kweli. Kwanza nataka mtu ajue kwamba once ukiambiwa una kisukari, you are blessed, kwa sababu ni tatizo ambayo inakufanya uishi very healthy lifestyle. Hilo la kwanza lazima watu tujue, ingawa samani daktari, lakini huwa mnatuogopeshaga sana. Yani madaktari wanaongea another negative side ya kisukari.
Wanasemaje?
Ukiwa na kisukari rahisi kupata upofu, sijui figo rahisi kuharibika, ukipata kidonda hakiponi.
Hapo hapo kwenye kidonda dokta, na tuendelee kwanza.
Lakini mimi mara nyingi kitu ambacho nafundisha the positive side of it. Ukiwa na kisukari, lifestyle lazima ibadilike. Lifestyle lazima ibadilike. Kama haufanyi mazoezi, unalazimika kufanya mazoezi. Kwa sababu kuna wengine wana type 2 wanakuwa na miili mikubwa, kwa hiyo insulin inashindwa kupenya kwenye the way tu daktari alivyosema,
Alivyoelezea, anashindwa kufanya kazi yake.
Kwa hiyo lazima uanze kufanya mazoezi. Kama mtu unakula wanga sana, unakula sahani nzima ya ndizi nyama, unakula sahani nzima ya wali maharage.
Bwana bwana.
Wataalamu wa lishe wanatuambia kwamba kiasi cha wanga lazima iwe sawa labda na ngumi yako ama na protini iwe sawa na upawa mmoja.
Kitu ambacho ni kigumu.
Sio ngumu kama utakuwa na utayari kabisa, sio ngumu, kwa sababu mwisho wa siku mimi napenda kuambia kwamba uko na kisukari, issue sio unakula nini, ni unakula vipi.
Yes.
Utakuta juzi kuna mtu nilikuwa na mchallenge kwenye Instagram, anawaambia audience wake usile wali, usile ndizi, usile ugali, si usile maboga. Nitakula nini?
Hapo sasa.
Na chakula chetu ndio hicho.
Ndio hicho hicho.
Nakuja kwako umenialika, umepika pilau,
Nitaka niulize hilo.
Mchele wa Mbeya.
alafu kuna mtu ananiambia nisile wali. Kwa hiyo issue sio unakula nini, ni unakula vipi iko ambacho kipo.
Uzuri sasa tuna dokta na mgonjwa hapa.
Mimi sio mgonjwa.
Kumradhi. Dokta na shuhuda wa tunachokizungumzia.
Ndiyo. Ndiyo.
Natamani tupate ile elimu general ya ulaji kuhusiana na kujikinga au hata tayari umekutwa na kisukari. Kama ulivyosema, tunapata tunaogopa usijui wali, yani wanga. Kama una kisukari kaa mbali na wanga. Kama una kisukari, sukari acha kabisa, chumvi usile. Ni kweli?
Hapana, sio kweli. Daktari ataongea kwenye side yake.
Daktari atasema yeye.
Mimi naongea, mimi nilivyomaliza form 4 nikaenda kufanya diabetes counseling and nutrition. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa nasoma boarding. Niliporudi nyumbani, makatazo yalikuwa ni mengi sana na mimi napenda kula. Kwa hiyo kabla sijaenda kufanya form 5 na form 6, nikarudi sehemu ambayo nilikuwa nasoma nikafanya hiyo diabetes nutrition counseling. Ndio nikagundua kwamba sio unakula nini, ni unakula vipi. Kila aina ya chakula ina umuhimu wake kwenye miili yetu. Mimi na kisukari sawa, lakini bado nahitaji sukari kama sukari yangu ikishuka.
Na unakula sukari.
Na pindi sukari yangu itaposhuka, nalazimika kunywa chochote ama kula chochote chenye sukari. Kama sukari yangu ipo normal 5, 6, 7 na natakiwa kula, ni kila zaidi ya gram. Sasa daktari, nadhani kuna kitu kinaitwa insulin collection, unajua. Mimi natumia insulin. Kwa kila ninachokula lazima niangalie ni gramu ngapi ili iendane na dozi yangu. Kwa mimi kama nakula ugali, ule ugali huwa asili zaidi ya gramu 70.
Mambo ya vipimo.
Kama nakula wali, sili wali zaidi ya gramu 70. Yaani na kipimo changu kabisa. Na which I'm okay with it at all, kwa sababu nusu ya sahani yangu ni mboga nyingi za majani. Nitakula parachichi, matango, kachumbari, hiyo zote ni sehemu ya mboga ya majani.
Nyama.
Kila kitu, protein ni muhimu. Kila kundi la chakula lina umuhimu wake kwenye miili yetu. Kila kundi.
Haijalishi unasumbuliwa na nini, kila kitu ni muhimu.
It doesn't matter. Sana sana tuwe specific kwenye kisukari. Mtu mwingine anasema, mimi nakutana na wagonjwa wanasema, nimeambiwa tu nile ndizi changa ambazo sijakomaa. Kwani hiyo sio wanga? Hiyo pia ni wanga, lakini usile zaidi ya ndizi mbili zilizopikwa. Na mapishi hayapandishi sukari.
Oh.
Kiasi cha wanga unachokula ndo kinapandisha sukari. Mimi kila ninachokula na post kwenye mtandao wangu wa kijamii.
Kwa hiyo tunaweza tukarosti kabisa.
It's okay, lakini tu unabidi uwe mwangalifu, sio leo nile vya kurosti, kesho vya kukaanga, kwa sababu naweza nikapata cholesterol.
Sawa, dokta, sasa twende kitaalam.
Yeah.
Naam, naam.
Tuambie.
Kwanza nianze kuambia kwamba hajakosea kwa alichokisema. Lakini pia naomba tuwe wazi kwamba management ya diabetes ya type 1, type 2 ni tofauti. Kwa hivyo wananchi wajue hicho kitu. Okay? Na yeye alichokisema nadhani ndio maana wengine wetu tumekwenda kubobea kwenye hivi vitu. Na sasa hivi nadhani ni standard kwamba tunasema hatukukatazi kula kila kitu. Kiwango na mara ngapi ndo muhimu. Okay? Mwili unahitaji virutubisho.
Hatuwezi kukukataza kula kila kitu, na kama kuna madaktari bado wanafanya hivyo mtaani, basi hii iwe ni session pia na wao kuwaelimisha kwamba cha muhimu ni kwamba tunahitaji kuquantify. Ndio maana yeye anakumeasure kabisa in grams. Sawa, lakini sisi in general tunasema kwamba wanga wa mtu wa kisukari haufai kuzidi ngumi.
Okay, iwe ugali, iwe wali, iwe ndizi, anything.
Okay? Yes. Yes.
Kuna kitu nimekielewa leo hapa, nimejifunza. Kwa kile chakula ambacho tunawekewaga hotelini, kile ni sahihi kabisa. Mara nyingi kinakuwa kidogo hivyo hivyo ulivyosema.
I mean, mi nimemwelewa, nahisi anamaanisha ule upimwaji wa chakula hotelini kwamba wali kidogo, sio
Unaona haija.
Upo sawa sawa kabisa.
nini kidogo, inatufundisha kuja kufanya kwa ubora zaidi.
Yes.
Sasa daktari samani, ujue ngumi zetu zinatofautiana.
Naam. Naam. Kabisa.
Ngumi ya Temi sio ngumi hiyo.
Na that's why, yes, na that's why hata tukija kupima BMI au tukija tukupima exactly body mass index, tunahesabu kulingana na uzito, urefu, na sasa hivi pia kuna waistline.
Body mass index, eh? We.
Kuna waist to height circumference.
Okay.
Sawa?
Unapimwa na kiuno.
Kiuno.
Umenielewa eh? Ndio maana Profesa Janabi anasema mwanamke ukizidi 38, mwanaume ukizidi 40, jua uko in danger. Ndio hicho anachoongelea cha waist and height circumference.
Tuko na Salim Kikeke, yuko Zanzibar.
Naam.
Anasema anataka kumuuliza Lucy kwamba inapokuja kwenye magonjwa mbalimbali kuna swala la unyanyapaa, na nataka kujua kama kwenye kisukari kuna mahali unakwenda ukishajitambulisha kwamba una kisukari, watu wanakuwa kama wanakutenga au wanakukimbia.
So kwanza hilo ndo ilikuwa ni moja ya sababu ya mimi kuamua kutangazia ulimwengu kwamba mimi nina kisukari. Ilianzia shule. Unaonekana unachoma sindano na alafu kitu kingine, sometimes sukari inaweza ikapanda sana, ukanyimwa kutoka darasani uende kwenye bweni ukachome sindano. Naweza nikapoteza fahamu, nilikuwa napoteza fahamu mara nyingi. Nikiwa sawa naanza kuchekwa. Usiongee na huyo, anaweza kadondoka hapo muda sio mrefu. Hiyo kitu ilikuwa inaniumiza, lakini ilinifunza kwamba nisipowaelimisha hawa kuhusu hii kitu watazidi kunitenga. Kwa hiyo pia nikaja kugundua kwamba ile hali ya kuruhusu mtu akutengenezee hali ya kunyanyapaa tunaitengeneza sisi wenyewe. Kivipi kama hatutakuwa free na hali yetu? Kwa ipo kwa wengine, mimi mwenyewe ilishai kunitokea, lakini ilinifundisha kwamba inabidi nikikutana na wewe labda najua tutakaa nawe siku mbili tatu, nitakwambia mimi nina kisukari, ninachoma sindano. Kama nikizidiwa labda ikishuka sana utaona nafanya 1 2 3, nisaidie. Na nikwambie hata huyu mwanangu anajua.
Oh.
Anajua, yani hata sasa hivi ukimuuliza mama anaumwa nini, anakwambia ana kisukari.
Na ikitokea umezidiwa anajua cha kufanya.
Anajua cha kufanya, anajua cha kufanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale ambao nakaa nao ndio watu wa kwanza kunisaidia. Lakini sasa tukiwa na uoga tunaanza kujinyanyapaa sisi wenyewe, yani sisi wenyewe tutaruhusu na watu wengine pia watengeneze hali ya kutunyanyapaa. Kwa hiyo nilishaipitia na ikanifundisha kwamba lazima niwe wazi na hali yangu na ninakupa elimu ili sasa hivi kila mtu ana kisukari. Kwa hiyo mimi nikikwambia kuhusu kisukari, naishi na kisukari 1 2 3, utaogopa sawa, lakini kuna siku itakutokea na wewe mwenyewe.
Ruki, hapo hapo kwenye swali la Salim la kuhusiana na kubaguliwa, daktari upo hapa. Kuna huu ugonjwa ambao umesema ni wa kurithi na ambao unamsumbua, umekuwa akiishi nao dada hapa. Kuna mtu mwingine ni watu wapenzi, akishaenda kugundua mpenzi wake ana ugonjwa wa kurithi, kwa namna moja au nyingine anaweza kutaka kuepuka hilo jambo, kwa maana kwamba kwa sababu genetic disorders nyingi au magonjwa mengi yanayotokana na ya kurithi huwa yanatoka sehemu moja kwa mtoto mmoja kwenda kwa mzazi kwenda kwa mtoto.
Kumkimbia. Anajua tu litapita.
Je, ni watoto wote wanaozaliwa wana nafasi ya kupata kisukari?
So kwanza ni kucorrect, ni kusailishe. Lucy ana type 1. Type
Na type
Mimi
1 ni
1.
na type 5.
autoimmune.
Na
Autoimmune sio genetic. Okay, but kuna some diseases ambazo zinakuwa pia zina type 1 ndani yake na zile ni genetic diseases.
kwa
Hizo ni even a bigger perspective.
Kasoro kisukari.
No, yani kuna some diseases ambazo ni autoimmune zina Type 1 diabetes pia part of that.
Okay.
Ehe, kwa hivyo zile sasa kweli unaweza kukuta kwamba zinarithiwa, lakini nikupe moyo kwamba nyingi hizo hazipo Afrika.
Andrew.
Yeah.
Hazipo kwa sababu hatuzigundui, that's another question. Ehe, lakini ndio kisukari kinarithiwa.
Okay.
Na nimpongeze Lucy kwa sababu kitu kimoja ambacho ame highlight hapa ni kwamba ni maradhi ya familia. Kwa hivyo tunavyobadilisha lifestyle, tunabadilisha wote. Kwa hivyo unamuoa mke ambaye ana historia ya kisukari kwenye familia yake, inaweza kuskip generation, ikaskip watoto wako.
Okay.
Inawezekana, and you cannot predict that. Lakini ni chance ya nyinyi kama familia kuishi healthy life, kufanya mazoezi pamoja, kushauriana katika hivyo vitu vya afya kwa pamoja. Nadhani hiyo ndo actually itasaidia kuliko ndio.
Dr. Hanifa, sasa hivi tuna changamoto kwenye jamii yetu, na mimi binafsi sijapata maswali, lakini kuwa na kisukari kuna husiana vipi na uwezo wa mwanaume kwenye swala zima la uzazi au kutimiza majukumu yake kama mwanaume kwenye familia?
Naam.
Nadhani utakuwa umeelewa hapa.
Naam.
Vinahusiana nini? Kumekuwa kuna shida kwenye ndoa, changamoto, watu ndio hivyo wanachekana, hata hawa watu wanao makanjanja ndio wanatengenezea dawa na kutajirika kutumia hiyo excuse kwamba tunatibu nguvu za kiume kama una kisukari.
Naam. Kweli.
Hebu leo tusaidie kwa niaba ya msikilizaji, kuna mahusiano gani kati ya sukari na hili jambo?
Naam. Kwa hivyo siku zote huwa tunawaambia wagonjwa wetu, tunavyokuambia kwamba una kisukari na leo tumepima sukari yako ipo 20, lengo la kukuanzishia tiba ambayo tiba inahusiana na chakula, lifestyle na dawa. Okay? Sio kwa ajili ya leo, ni kwa ajili ya 10, 20 miaka inayokuja. Yani miaka 10, 20 inayokuja. Why? Kama tulivyosema sukari ni silent killer. Sukari yako inavyokuwa iko juu kwenye damu, utatembea nayo miaka 10. Okay? Inaenda ikiathiri viungo vya mwili vyote pole pole. From, tunasema kutoka kichwani hadi mguuni. Lakini kikubwa ambacho kinakuja kwenye hii malfunction ni kwamba inaathiri sana mishipa ya fahamu. Tendo la ndoa haswa kikubwa kinachotokea pale ni mishipa ya fahamu kuwa activated.
Mawasiliano eh?
Umenielewa eh?
Eh.
Yeah. Kwa hivyo sasa kama mawasiliano yamekatika, sawa.
Eh.
Kingine kinachotokea pia kwa wanaume, wanaweza kupata athari ya kutengeza vile sperms zenyewe, na sperms zinaweza kuwa labda in number ziko sawa kwa kiwango, lakini zina afya. Okay? Lakini pia kisukari chenyewe pia kinaweza kusababisha hormone imbalance. Kwa hivyo ukawa uko hormone zako hazijakaa vizuri, kwa hivyo kumtia mwanamke ujauzito inakuwa ni tabu.
Inashindikana.
Yes.
Sasa nadhani ni wakati sahihi pia wa kuanza kufahamu, mimi sasa niko zangu nyumbani kabla sijaenda hospitali, ni vitu gani ambavyo nikianza kuviona nitagundua sasa hivi nina sukari, sasa hivi ipo stage walau ndo inaanza.
Naam. Naam.
Au viashiria.
Viashiria.
Naam, naam. Kwa hivyo kikubwa ambacho watu huwa wanakuja nacho kwetu sisi ni kunywa maji mengi na kukojoa sana. Kwa hivyo mtu ambaye kikawaida usiku alikuwa haamki kukojoa, utakuta sasa anaamka mara tatu mara nne kukojoa. Na hata during daytime yake anakwambia dokta, naenda chooni mara kwa mara, mara kwa mara. Alafu muda wote nina kiu, nakaukiwa mdomo. Kwa hivyo nataka nisinywe maji kwa sababu ya kwenda chooni mara kwa mara, lakini nashindwa, nina kiu na nakaukiwa kabisa mdomo. Hiyo inaweza kuwa ndo dalili mojawapo na haswa zaidi tunaiona inachokileta watu hospitalini. Ndio.
Hiyo ni dalili kubwa zaidi.
Ndio.
Okay, na mimi na swali langu lingine hapa. Kula chipsi hatari yake ipoje kuhusiana na kisukari, mahusiano yake?
Naam. Kwa hivyo tumesema kwamba muhimu wa kila kitu ni kiasi gani na mara ngapi. Kwa hivyo siku hiyo umekwenda kwenye shughuli ya birthday, imepikwa chipsi, kula, lakini sahani yako ya chipsi ina chipsi kiasi gani is the question. Sawa? Tumeshasema isizidi robo, na kwa chakula chenye mafuta kama chips ina maana upunguze quantity, yani ili mradi tu ule ile utoe hamu kwa kifupi.
Na ushiriki tukio.
Kwa hiyo
Umenielewa? Kwa hivyo wewe zaidi utafocus kwenye ile kachumbari waliotengeneza siku hiyo, ile nyama waliochoma siku hiyo, sawa? Hizo ndo vitu ambavyo wewe utafocus nayo, matunda waliokatakata, okay? Lakini pia matunda ambayo yana sukari sana, kwa mfano mananasi, zote tunasema Quantity, frequency.
ndizi.
Mm.
Leo unakula ndizi lakini sio kila siku.
Okay.
Kwa hivyo siku ile umekwenda kwenye shughuli wiki nzima hujala ndizi, kula fruti yako ya ndizi.
Dokta,
Well, hapo kwenye matunda pako vizuri. Siku hizi kuna watu wanatakaga juisi zilizochanganywa. Na mtu weke vizuri pia kwenye juisi zilizochanganywa.
Naam.
Unakuta juisi moja ina matunda zaidi ya matatu manne.
Naam, naam, naam.
Hapo pakoje hapo?
Kwa hivyo inategemea ni tunda gani ambayo ipo kwenye hiyo juisi.
mm.
Okay? Na nadhani Lucy atawaambia pia kwenye vyakula vyake anakula nini.
Atatuambia pia swala la matunda. Mm.
Lakini kwa mgonjwa mwenye kisukari tuna advise kwanza amount of matunda yenye sukari sana yasiwe mengi. Kwa mfano kama unachagua tikiti siku hiyo, changanya tikiti na tango.
Mhm.
Okay?
Mm. Juisi za kimkakati.
Ehe. Umenielewa, na uongezi sukari. Sawa?
Eh.
Lakini pia siku zote huwa tunasema preference ni kwamba ulile lile tunda rather than kutengeza
Juisi.
Juisi.
juisi ya tunda, and especially kama hiyo ya mchanganyiko.
Mm. Mm.
Okay.
Kwa hivyo inabidi tuwe cautious, lazima tuwe na umakini. Sawa?
Mm.
Yeah.
Lucy,
Lucy angetuambia vizuri kuhusiana na
Naam.
ne.
juisi.
Na, kwa sababu Lucy ametuambia mlo wake ni wa hesabu. Ana kiwango ambacho anatakiwa ale. Kwa hiyo ni yuko makini kwenye wanga, kwenye kila kitu. Bila shaka na matunda yapo. Hebu tuambie kwa siku kiasi chako cha matunda unazingatiaje na unakula labda matunda aina gani?
Kwanza tunda lazima iwe kama snack between meal.
Mhm.
Saa 1 au saa 2 pata breakfast yako iliyokamilika.
Mhm.
Nikisema iliyokamilika simaanishi chapati na mtori.
Ehe.
Iliyokamilika namaanisha kama ni chapati iwe nusu chapati, kuna protein, any kind of protein.
Mayai.
Ehe, na kuna mboga za majani. Kama hakuna basi unaweza ukakata kachumbari.
Mm.
Kachumbari ni sehemu ya mboga za majani.
Mm.
Lakini pia sasa saa 4 au saa 5 ndo unapata kipande cha tunda. Sasa kwa sisi wenye type 1 huwa tunaangalia kiwango cha sukari yangu muda huo yupo ngapi, na nitajua nitakula tunda kiasi gani.
Mm. Kwa hiyo ni unapima mara kwa mara.
Saa 4 na saa 10 kila siku, kwa sababu kama daktari pia alivyosema na mimi mwanzo nilisema kwamba kila aina ya chakula ina umuhimu wake kwenye mwili.
Mara mbili kwa siku.
Kwa kama ni ndizi mbivu nitakula nusu.
Mm.
Au kama muda huo sukari yangu ipo 8, ndizi mbivu ni kila hii itaongeza sukari. Kwa sili muda huo labda nitakula saa 10.
Mm.
Kwa hiyo wasiogope kula matunda ila kwa kiasi, yani mchawi ni kiasi.
Mhm. Na ufuatiliaji.
Na ufuatiliaji.
Haya, swali langu la mwisho kabisa kwa dokta, naona muda unatupa. Dokta, kidonda hasa kwa mtu mwenye kisukari, kwa nini huwa ni shida kupona na huwa tunaona mpaka inapelekea mtu anakatwa sehemu ya kiungo, na unakuta kabisa yuko kwenye uangalizi, yuko hospitali, sehemu ambayo huwa tunaamini tukienda matatizo yetu yanakuisha, lakini unaona mtu anauguzwa muda mrefu, kidonda huwa kiko fresh muda wote, lakini baadaye unaona mpaka mtu inabidi akatwe kipande fulani.
Naam. Naam. Naam.
Ni nini shida huwa ni nini na yani inaepukika?
Naam.
Mm.
So kwanza nianze kurudia kwa neno alilosema Lucy kwamba huwa tunatisha watu.
Mhm.
Tunatisha kwa sababu hizi ni evidence, yani ni vitu ambavyo tunaviishi, tumeviona, na ndio maana sometimes mtu akiwa haelewi inabidi tu umwambie rafiki yangu ndo hivi.
Mm. Mm.
Sawa, lakini hilo sio lengo letu.
Mm.
Lengo letu kwanza katika matibabu ya kisukari ni prevention, na prevention, kinga, ndo inaanzia kama hivi, kwa kuelimisha jamii, wajue, wasiogope, wasihisi kwamba wao ndo wakipata kisukari ndo basi tena.
Mm.
Hapana, okay?
Mm. Mm.
Lakini athari niliongelea kwamba sisi tunapoanzisha matibabu yoyote yale ya chakula, ya lifestyle, ya dawa, ni tunalenga hiyo miaka inayokuja. Kwa nini? Viungo vinaenda vikiathirika pole pole. Viungo hivi ni mishipa ya fahamu, mishipa ya damu, viungo vya mwili vyote, moyo, figo, kila kitu.
Mhm.
Kwa hivyo kwenye kidonda kinachotokea ni kwamba mtu amegundulika na kisukari 10 years ago.
Mhm.
Tumemwambia akasema, daktari, mimi mbona sijisikii chochote bwana. Ana ignore, anaendelea na maisha yake. Athari ile inatokea ni silent killer, vitu vinaendelea. Kwa hivyo by the time aje kupata kile kidonda, number one, mgonjwa wa kisukari ambaye amekuwa hapati tiba, mishipa yake ya fahamu inakufa kiasi cha kwamba anaweza kuweka mguu juu ya jiko, anaungua na hahisi.
Mhm. Mm.
Unaweka kabisa juu ya jiko na hauhisi chochote na unaungua. Wenzako ndo wanakwambia wewe mbona unaungua? Unashangaa.
Ndio maana wengi unamuuliza ilikuwaje, anakuambia nilipata tu kidonda.
Mishipa ya fahamu. Yes. Yes. Hawajui wanavyopata vile vidonda. Anakanyagia msumari, anachomwa na moto, hajui, hahisi mguu wake. Pili, mishipa ya damu pia imeathirika. Sehemu yote panapokuwa na kidonda, mwili unatuma askari wake kwenda kuponya kile kidonda. Sasa kama mishipa ya damu inayokwenda ile sehemu haifanyi kazi,
Changamoto.
kwa hivyo hata dawa wewe utakayokuwa unaitoa kufika pale kwenye sehemu husika inakuwa tabu, ile sehemu inakuwa imeshaanza kufa. Kwa hivyo ndio maana kile kidonda hakitapona, kwa sababu supply yake ya kila kitu imesha kufa. Na ndio maana pia kingine pia ambacho mimi leo lengo langu kubwa pia lazima nitaje ni kwamba watu mitaani wanaambiana usikubali insulin. Insulin ukianzishiwa ndio ushakufa. Haya, huyu hapa Lucy.
Ni kweli.
Kwanza shuhuda wa kwanza huyu.
Yaani daktari, asante sana kwa kuongea. Daktari, asante sana kwa kuongea hiyo. Yaani jana nilipigiwa simu kwenda kuonana na mgonjwa, ni mjamzito, amepata gestation diabetes. Sasa alikuwa anahitaji counseling kwa sababu hataki kabisa kutumia insulin. Anasema ameambiwa na jirani yake kwamba akitumia insulin anakuwa chizi.
Oh.
Sasa mtaani, yani nashindwa kuelewa, yani
Elimu za mtaani.
Ndio.
kwa hakuna, yani mimi maisha yangu yote natumia insulin na kuna watoto wengi kwenye kliniki za kisukari ni type 1 na wanatumia insulin na tupo sawa. Na tupo sawa kabisa. Na kama kuna mtu mwenye kisukari sahihi labda akapata kidonda ameambiwa atumie insulin, ni tiba sahihi sana. Mimi nilipata ajali, nilikuwa na kidonda kikubwa tu na nimepona. So pia sio kila mwenye kisukari akipata kidonda atashindwa kupona, unless otherwise ufuati masharti na haupo kwenye tiba.
Okay.
Dokta, tunaomba umalizie hapo na uweke mkazo na ujumbe uliotaka kutupatia leo sisi tunauomba.
Lakini pia tuambie ni watu wenye umri gani wana hatari zaidi ya kupata kisukari?
Naam. Sasa hivi tunasema kwamba magonjwa hayasomi vitabu. Kwa hivyo vile tulivyokuwa tukiambiwaga 35 years, 20 years hamna tena. Why?
Hakuna formula.
Tuna sasa hivi kabisa kwa sababu ya lifestyle tunazoishi sasa hivi, diseases are not reading books. Hatuko kabisa kwenye vitabu. Kwa hivyo nisiwadanganyi kwanza. Lakini cha pili, kama nilivyosema type 1 zaidi tuna classify chini ya miaka 25, lakini kuna type 1 pia tunaziona late onset zinaanza. Type 2 tuna classify zaidi ya miaka 35 ndo mara nyingi wanaanza kukithiri katika nini zao, lakini sasa hivi kwa sababu ya hizi changes tunazoziona mpaka miaka 25 tunaona watu na type 2 wanakuja, ambao kitambo enzi za wazee wetu tulikuwa tunasema maradhi ya wazee hayo, sio tena.
25, 25 daktari.
It's because of hizi lifestyle tunazoishi.
Okay.
Naam.
Haya, tuambie kuhusu insulin.
Naam.
Ili tufutane ujinga ulioko mitaani huko, maneno ya kuambiwa na hospitali nini wanasema hospitali za mtaani.
Naam. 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 Kwa hivyo kama nilivyosema type 1 wao hawana insulin kabisa, kwa hivyo lifelong wanatumia insulin. Ni tiba yao na wanaishi nayo. Type 2 mara nyingi huwa tunaanza na tiba ya chakula, mazoezi, na kama kuna kipimo tunachokipima cha miezi mitatu ya average ya sukari. Mara nyingi tunasema ikiwa juu ya 8 basi tunakuwa advise uanze na dawa. Lakini kuna wagonjwa ambao wanakuja wanakuambia dokta, mimi nabadilika. Naenda napungua uzito, nabadilisha chakula changu, nafanya nini, na kweli wakirudi baada ya miezi mitatu unaikuta ile imepungua. Kwa hivyo tunawapa pia opportunity ya kufanya hivyo. Lakini pia insulin ni part of your treatment, haswa kwa wale ambao hicho kipimo cha miezi mitatu tukipima iko juu ya 10. Basi huwa tunawaambia yani hapa kwanza tuanze hivi, tu stabilize. Kwa nini? Tunataka mwili kwanza uadjust, ishuke kwanza sukari kidogo, tujipe time and then tuanze na hivyo vitu vingine pia kunini. Lakini kwa hao wenye vidonda wengi, vidonda huwa viponi kwa dawa ya vidonge. Na ndio maana utakuta wengi wenye vidonda vibaya vikali wataanzishiwa insulin. Alafu mwisho wa siku akija kufa baada ya mwezi mmoja unasikia alianzishiwa insulin ndio maana kafa. No.
Alikuwa hapati.
Hapana. Yani diabetes yake imefanya complication, amefika sehemu kiasi cha kwamba sasa hivi hatuna hata tiba nyingine ya kumpa ila insulin. Hiyo ni for type 2. Kwa sababu type 2 tiba ya mwanzo ni vidonge. Okay? Lakini for wao type 2 ambao wameshaathirika miaka mingi, mishipa ya fahamu nini imeshakufa, anapata na vidonda, lazima watatumia insulin at some point.
Dr. Hanifa kutoka Aga Khan Hospitals, asante sana kwa elimu, lakini shukrani ziende pia kwa Lucy John Bosco. Aisee, umetufungua sana masikio. Ubarikiwe sana. Hii hapa ni Kasri ya Kikeke.
Crown Media. Crown Media. Hapa.
Ni nyumbani.